Mimi nawaangaliaga Watanzania, saa ingine nacheka tu mwenyewe, kwa sababu mambo tunayoyafanya hata mtoto mdogo hawezi kufanya. Mnachukuliwa na matukio ya madogo madogo, mnaridhishwa na vitu vidogo vidogo ambavyo vinawasahaulisha mambo makubwa ambayo yameathiri nchi. Mnawezaje kurudishwa, mnawezaje kuridhishwa na vitu vidogo vidogo na vitu vidogo vidogo? Badala yake anakuja na kusema kwamba mnataka tutumie nguvu gani? Thank you so much, Juno. Badala yake anasema, anawauliza Watanzania, mlitaka tutumie nguvu gani? Kuna machungu kama hayo? Ha? Ni Mtanzania gani ambaye ni mwendawazimu ambaye anaweza akakubali upumbavu ambao Samia anaufanya? Ni Mtanzania gani mpumbavu bushuti ambaye anaweza kukubali ujinga ambao Samia anaufanya? Toka basi hata useme kwamba ni makosa yalifanyika. Ha? Jeshi lako ambao unaliongoza wanaua, alafu unanyamaza kimya. Tunategemea utatoka hadharani na kuomba msamaha na kwa please wa Tanzania. Badala yake unakuja na kiburi mama. Unakuja na kiburi, unasema tungetumia nguvu gani? Yaani afu wa Tanzania mnakaa kimya, eti mnaridhishwa na vitu vidogo vidogo, mnaenda. Mimi sijui wa Tanzania sijui tuna shida gani. Mimi I don't know. Mimi kuna muda nawaangalia mimi wa Tanzania mpaka nachoka. Yaani let me tell you, kuna nguvu za kibinadamu waga zinaisha. Binadamu za kibinadamu kwa ajili ya kujichunguza yeye mwenyewe. Unajichunguzaje? Je, nimekuona kaka, mambo vipi? Unajichunguzaje? Je, tunamchangia Paulina, tunamchangia Afrikana ambaye ametoka, tunataka kafanyiwe check up kwa sababu kuna vyakula alikula huko. Shikamoo kaka, marhaba. Unajichunguzaje? Unaua Watanzania afu unajichunguza? Eh? Afu unatangaza magrupu ya watu wengi ambao wanakuja kwa ajili ya kulaghai, kwa ajili ya kurubuni watu, kwa ajili ya kuandika message, wa kuandika comment za kipumbavu kwenye posti za wanaharakati. Yote ni unatafuta kutengeneza, yani kuonekana, I mean, kuwarubuni watu, kuwaaminisha kwamba mambo yako sawa. Sio kweli. Damu zitalipwa na damu. Kawaida sadaka ya damu inalipwa na damu, hakuna kingine. Hakuna. Hakuna kingine. Watanzania, hichi ndio kipindi ambacho mnapaswa kuwa na hasira kuliko kipindi chochote kile. Mkisubiri mpaka amalize miaka minne iliyo hii miaka minne, mitano, sijui sasa ni miaka minne amalize, ni maana yake ni kwamba mnasema kwamba alichokifanya Oktoba 29 alikuwa sahihi. Nawaambia ukweli, tukisubiri Samia amalize huu muhula mwingine tena mpaka afike 2030 ni kumaanisha kwamba, au kwa tafsiri nyingine ni kusema kwamba Samia, ulichokifanya Oktoba 29 ni kwamba ulikuwa sahihi. Kwa sababu si mmekaa kimya, hamreact, hamuonyeshi kwamba mmekasirika, mmekaa kimya, eh? Ndio mko busy kwa ajili ya kwenda kwenye hizi peji za udaku, mnaenda kule kuangalia watu wanaofanya ujinga, mko tayari, mko kule mna like, mko busy. Ndio vitu ambavyo mnaweza kufanya. Ila I'm telling you, ndio kizazi cha kwanza. Hichi kizazi chetu hichi kitakuwa kizazi cha kwanza kwa kulaumiwa na watoto wetu baadaye, kama sio kupigwa viboko hata. Kwa sababu wakati dunia inabadilika in a positive way, sisi bado tuko pale pale. Tunamwangalia Mtanzania, tunamwangalia Samia, tunamwangalia CCM akiendelea kutu, mwangalia CCM akiendelea kutu.
Kwamba this is not fine, this is not okay. Tumekaa kimya. Tanzania ndio nchi pekee ambayo kijana anaweza akaambia kitu chochote kwa kuwa kiongozi au balozi amesema kitu fulani na yeye akakubali. Ndio Tanzania ndio nchi pekee ambao wanakubali upuuzi. Mmeapa first priority mambo ya kipumbavu, mmeacha mambo muhimu ambayo ndio msingi wa maisha yetu, mmeacha yanaendelea kutuua. Mambo yanaumiza sana. Honestly, kuna mambo yanaumiza sana. Telling you. Kuna mambo yanaumiza, yanaumiza, yanaboa, yanasikitisha. Nikiwaza aina ya nchi ambayo tunaitaka Tanzania, mimi na
Samia, fanya bwana. Tunataka katiba mpya sisi. Tunataka tume huru ya uchaguzi. Uchaguzi urudiwe. Usijiweke hapo kwa mtoto wa bunduki. Uchaguzi urudiwe. Lissu atoke jela, Polepole atolewe, na wote waliotekwa kina Mdude nani wote waachiwe. Acha kutesa watu na macho yako mabaya kama komba. Siku hizi unavimba macho tu. Toka ulipoua unavimba macho. Macho yalikuwa mabaya, ulikuwa unarembusha jicho
Kula kungumanga. Tulia hapa, nakula kungumanga narembua.
Ile sio kungumanga tena, naona pilipili manga ile. Macho yamevimba kama vile. Asanteni kwa kusikiliza. Endelee mengine jamani.
Chadema karibu.
Oh, habarini za usiku jamani.
Salama.
Mimi leo nina mawili tu hapa, ila kwa upande wenu naona kila kitu kimekaa sawa. Swali nani au pointi yangu ya kwanza ni kuhusu kampeni ambayo tulisema tutaanzisha ya Free Lissu. Sijaona kama hiyo imepewa kipaumbele hata kidogo, ila ninge no reform no election pia nayo ingesaidia au ingeweka hata kamwamsho fulani hivi watu tungeenda nayo. Ya pili, tarehe 24 Aprili tunapokea majibu ya tume. Vipi, yani tumejipanga vipi kuyapokea yale majibu? Kwa sababu tumeshaona yani kuna danadana zinapigwa hapa katikati. Sasa sisi kama wa sijui niliweke vipi, kama waathirika wa yale yaliyotokea hiyo tarehe 29, tumejipanga vipi kupokea majibu ya ndugu zetu walikopelekwa, kilichowakuta? Na hiyo pia sijaiona ikiongelewa. Ya kwangu ni hayo tu.
Nafikiri swala la Tundu Lissu linapigiwa nani, alijanyamaziwa. Nafikiri sasa hivi ndo lina nguvu. Kama hujafuatilia hicho kitu. Swala la Tundu Lissu lina sana sasa hivi. Na ukizingatia sasa hivi Chadema wamesharudi kwenye nani, kwenye platform. Kwa hiyo hatuna hofu sasa hivi tena kwa sababu sauti imeshaamka ya nani. Of course Watanzania wengi wanapaswa kupambania haki ya Tundu Lissu pamoja na wengine, lakini Chadema kwa kuwa wamerudi kwenye form, kwenye platform, nafikiri inatupa matumaini kwamba watawakereketwa wakubwa. Wananchi wakareketwa, lakini kama ni kipenga kimepata mpigaji, umeelewa? Kwa hiyo tuendelee kuwa support, tuendelee kuwaunga mkono wale ambao mnataka kujiunga na Chadema. Nawaambieni hichi kitu kwamba tafadhalini supportini, maana ndio chama ambacho kimeonesha mwelekeo, kimeonesha kuwapenda wananchi, hawajaamua kununulika kama vyama vingine hivyo vya mahewa. Supportini Chadema, supportini your movement, mtakuja kunani kufurahi baadaye. Tunakoelekea mapambano yanaendelea kuwa magumu, yanaendelea kuwa makali zaidi, sijui unanisikia? Kwa hiyo inatakiwa kukaza pale ambapo tumepashikilia, tunatakiwa kukaza. Wanaharakati, msikae kimya na wala msinyamaze kimya. Nafikiri katika mahali ambayo nitakuwa mshikilie kwa nguvu zote na kwa wivu mkubwa sana ni kipindi hichi hapa. No retreat, no retreat, no surrender. We need to focus, we need to be one, kupendana na kushikamana. Sauti ya wanaharakati ina nguvu sana, inapenya mpaka kwenye nguzo za nyumba za Ikulu. Kwa hiyo Ni kipindi ambacho tunataka kupambana sana. Mzee nani Sama, naombeni changieni. Naombeni changieni hapo juu. Changieni, tunamchangia ndugu yetu anaitwa Afrikana. Watu wote naombeni changieni. Tumeshafika milioni 3, tunaelekea milioni 4. Naombeni changieni hapo juu. Changieni, tunataka akafanyie check up dada yetu. Tunahitaji akachunguzwe kwanza, sababu alikula vyakula vya wale ndugu. Alikula chakula cha Farao. Kwa hiyo tuchangie. Damwana, nitakuwa utume mchango wako kwenye hiyo line hapo. Ukituma hata euro 100 sio mbaya.
Yeah, guys, how much do you want me to support them?
No, anything. Hata ukitaka euro 100, euro 700 tutashukuru pia.
Yes, are you crazy? I will try my best, but it's not 700. Are you crazy? No. Okay, bro.
No, I was just kidding.
I will try my best.
Just try.
I will try my best. Don't worry about that.
Ya, naangalia simu nyingine hapa, nasubiri muamala kutoka kwako.
Don't worry about that. I will do it. Don't worry about that.
Sawa. Okay, Ushindi karibu.
Bro, kwema.
Mungu ni mwema kaka.
Wazibue ngoma za masikio yao kwamba nchi hii imefikia hatua ambayo inatakiwa itetewe kwa namna yoyote, kwa kuwa watu ambao tunaona wanaojaribu kuzungumzia taifa hili ni mabogazi wa mwisho ambao hata shule amesikia kwenye magazeti. Waandishi wa habari wa Mbeya wa magazeti kinyume na sheria, ndio maana tukawafunga. Nikajiuliza, je, aliyeandika ile taarifa kwenye magazeti au sisi tuliosoma tunatafutwa na sisi? Nikaona tafakari yangu itakuwa ni napoteza muda wangu, kwa sababu nitakuwa najibu mtu ambao ni tondogoso, yani ni jitu la mwisho sana kufikiria. Kwa cha kufanya, muda wa kukomboa taifa ndio umeshafika, na sisi tumevaa njuga na kuhakikisha tunalikomboa, kwa sababu hawa watu walikuwa wameibaiba sana kipindi kile mpaka wakanunua watu na kanunua bunduki za kwenda kutua. Sasa hivi sasa wamesharudisha. Muda wa kwenda kulikomboa ni lazima tuingie barabarani, lazima tuwalazimishe. Kama wana uwezo kuendelea kufanya walichokifanya tuone, lakini kesi alizokuwa nazo na mabaya aliyokuwa nazo, kila sekta inampigia kelele kwamba ameua watu, anaendesha vibaya taifa, mpaka wenyewe kwa wenyewe wanaanza kuumana. Kwa sasa huu ni muda wetu, mtoe sauti zenu kuambia Watanganyika kwamba ni muda wetu wa kwenda kushindikiza kile kidonda ambacho tumeshakichimbua, tuendelee kukitonesha vizuri ili sauti zitoke, kwa sababu watu wanaweza kusema tulifanya kwa bahati mbaya au kwa kubahatisha. Isiwe kwa kubahatisha tena, Bwana Ruvazi, hatujabahatisha, tulikuwa tuna nia madhubuti ya kukomboa taifa letu, na hapa tunarudi tena kuhakikisha tunalikomboa kwa mbinde, kwa namna yeyote, na kufanya kile tulichokifanya zaidi ya kile tulichokifanya, ili tuambie dunia na ulimwengu wote ujue kwamba Watanganyika wamedhamiria, wamekataa unyonge na kunyanyaswa kwa kila miaka. Tutaendelea kuandamana mpaka atakapoachia taifa letu, na hapo hatutoishia hapo. Tukimaliza lazima tumuulize mabaya yote aliyotendea Watanganyika na mabaya yote aliyofanyia ardhi ya Tanganyika kwa kuiuza bila idhini na kupoteza uhai wa watu bila idhini, kinyume na sheria. Kwa hiyo sasa tuko ground, hatutanii. Wakienda barabarani tuanze mtaani, wakienda mtaani tuanze barabarani, mpaka watuambie walikoificha. Nuru, nakushukuru sana, asante.
Shukrani sana. Marcus, ulishupanda na kushuka, upanda na kushuka kaka, karibu.
Naweza niko Mtimbira huku sasa, unajua network inakatakata Mtimbira Morogoro huku network inakatakata tayari, uchungu umekamata kweli kweli.
Ni sisi kuwa wakunga kwenda kusaidia hii nchi ijifungue mtoto ambaye kila mmoja atampenda. Shukrani sana. Mimi ni hayo mafupi tu.
Watanzania, Marcos, thank you so much my brother. Thank you so much. Ali Gazi, karibu. Ali Gazi, karibu. Jamani, tunamchangia Afrikana. Naombeni tumeni michango yenu kwenye nani, kwenye hiyo namba hapo juu. Tumeni michango yenu kwenye hiyo namba hapo juu. Leo sijapata mchango wowote kutoka kwa mtu yeyote. Mmesusa? Wapendwa, mmesusa? Fanya hivyo, sio sawa. Sio vizuri. Sio vizuri hivyo. Sio vizuri hivyo. Yaani tunatakiwa wakati tunasubiri tume ya uhalifu, wakati anajiandaa kwa ajili ya kuja kutoa ripoti ile ya kipuuzi, maana kwa introduction tu ambayo ametuonesha leo inaonekana kabisa Chande amejiandaa kutulisha boko. Amejiandaa kutulisha boko. Kwa hiyo wajue tu kwamba uji bado ni wa moto sana. Ngoja nimetumia information hapa, ngoja ni download kwanza. Kuna matukio ya Oktoba ambayo wanadhani kwamba
Hello.
Mungu liye hai. Abduli karibu. Abduli karibu. Mbona amesema halo afa akanyamaza? Kuna nini kimetokea? Alafu nimeletea restriction.
So naona ilikuwa network kidogo.
Karibu.
Asante. Naona bado mtandao unaendelea kusumbua unakuja.
Karibu kaka.
Asante, nishakaribia. Sasa mi nilikuwa na hoja kidogo, na hoja yangu ilikuwa inasema hivi kwamba vijana inatakiwa kwamba tukue serious kwa muda huu kwenda kukomboa taifa letu, kwa sababu ndo tunalihitaji kwa sasa hivi, maana kuna vizazi vinavyokuja kutoka nyuma vinatuangalia sisi tunafanya nini saa hii. Sasa tusipopambania taifa letu ni kwamba tunaenda kuziba ndoto hata za watu wanaotoka nyuma wanapanda juu saa hii. Sasa mi hoja yangu yenye nilikuwa nayo, tutawahamasisha vipi vijana wote kwamba wajue kwamba wanaenda kusaidia taifa lao kwa muda huu, na sio kwenda kama wengine wanapotuambia kwamba labda tukiandamana, labda yale iliyotokea Oktoba 29, umeona hiyo imekaaje kaaje hapo?
Umeuliza swali, umetoa hoja.
Ni kama nimeuliza swali, yaani ili kuwahamasisha vijana wote. Naam,
Tutawahamasisha vijana wote, yani mpaka leo wewe unasubiri kuhamasishwa.
sisubiri kuhamasishwa, lakini kuna ambao, kwa mfano mi nikatoka hapa nikaingia live nyingine nikajaribu labda kuwaingiza watu nikawaambia kuhusu taifa letu, tukataka kuzungumza, wengine wanakwambia hizo hoja si hatutaki kusikia, kwa sababu hatutaki kusikia mambo yaliyotokea Oktoba 29 na saa hii ukuje kutuletea na ikiwezekana kabisa kama ni kwenye live yao wanakushusha na wanakutoa. Umeona?
Sasa ukishaona watu wa namna hiyo ambao hawataki kukumbuka Oktoba 29 2025 ni CCM au ni CCM moja kwa moja. Hawataki tuwakumbushe kwa sababu walituua, kwa hiyo hawahitaji hivyo vitu. Sisi kwa mtu ambaye anafahamu mambo ambayo tumeyapitia, matukio ya Oktoba 29 yenyewe yatakumotivate kwamba bado tunahitaji kukomboa nchi yetu.
Ni kweli bro.
Matukio ya Oktoba 29 yenyewe tu yatakufanya uwe motivated. Mfano kwa mimi kama sasa hivi nikikumbuka kuna watu walifanyiwa matukio kama haya, mfano nikikumbuka.